Maswali mimi niulizeni maswali tu, mimi najibu maswali. Maswali ya aina yoyote mimi najibu. Maswali yasiyo kwa Waislamu, maswali ya Waislamu. Kuna bwana mmoja shekhe alijaribu kunitega siku moja. Nilikuwa niko Hoima. Hoima yuko Uganda. Alivyoniona yule kijana akaniangalia, akasema, we shekhe, mimi nimewahi kukuona. Nilikuwa bado mdogo lakini umri umeenda. Nikamwambia umri umeenda kwa sababu nalikaribia kaburi. Pamoja na wewe tuko mbioni kwenda kaburini. Akasema mimi shekhe si Muislamu, mimi ni Mkristo. Lakini kuna swali nataka nikuulize. Hivi kuna sehemu gani iliwahi kupata jua mara moja, haitopata jua tena mpaka siku ya Kiyama? Basi pale pale nikaambia Misri. Misri pale wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 400. Akatumwa Nabii Musa alayhi salam, akamwambia nenda kawatoe wale. Alipokwenda kwa Farao akamfanyia kila miujiza, wakaukataa. Kila miujiza akiufanya Farao anakataa. Akawaambia basi leo nitakukomesheni. Akageuza maji, yale maji ya kunywa, maji ya mito yakawa damu, ili awaruhusu. Farao akagoma. Akawaletea vyura, wakawa wanatembea katika majumba wakati wa kulala wana vyura. Farao akagoma. Mwisho Musa akaambiwa na Allah, akaambia sasa tunataka nimpige pigo la mwisho kabisa, pigo la 10 ambao Farao lazima atakuachia. Akasema kila mtoto wa kwanza wa Misri atakufa. Kila mtoto wa kwanza. Akiwa baba amezaliwa katika wa kwanza, watoto wao wanakufa. Ukiwa umezaa mtoto wewe wa kwanza anakufa. Na yule akizaa mtoto wa kila mtoto wa kwanza anakufa. Walivyopigwa pigo hilo, ndio Farao sasa na mwanae wa kwanza akawa amekufa, akamwamuru Nabii Musa atoke. Ambia sasa nendeni katika mji wenu wa Jerusalem. Wakati amefika kwenye bahari ya Sham, Musa akakumbuka nimewaruhusu, akatuma maaskari. Nabii Musa akawa amekaa pale, wale wafuasi wake wanamwambia Nabii Musa, bora ungetuacha kwa Farao, umetuleta hapa, umekuja kutuua hapa. Akasema hapana. Mungu akamwambia Musa, una nini hapo? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia ipige bahari ile. Akaipiga bahari ikachanika njia 12, kila kabila moja, Ruben, Gadi, Asheri, Naftali, wana wa Israeli, kila kabila moja ikawa inapita katika njia moja. Wakati ile barabara ile njia maji yamegawiwa yamesimama, wakati zimegawanyika njia 12, basi jua likapiga ardhini. Wakati jua wamepiga, jua linawaka, limepiga katika ardhi. Walivyomaliza Musa akageuka akamwambia basi ipige bahari fimbo hiyo. Alivyoipiga yale maji yakaja yakaziba pale. Nikamwambia ndio sehemu ambayo Misri ilipata jua mara moja, haitopata tena siku ya Kiyama, kwa sababu yale maji yameziba pale, jua halipigi chini kule. Kwa hiyo ikawa amesema kwamba we shekhe, mimi ninakuamini na kuanzia sasa mimi nataka niwe Muislamu. Pale pale akatoa shahadu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Akamwamini Mola wake subhanahu wa ta'ala, na alikuwa yeye ni mchungaji. Akaenda kwenye kanisa lake akawaambia habari hizi, na wale waliyekuwa nao na wao wakamfuata. Baadaye akantumia clips ile audio, aambia shekhe, baada ya lile swali langu nilikwenda na mimi kanisani nikawaambia maneno ya Allah wakakubali. Kwa hiyo kanisa zima limesilimu. Kwa hiyo kanisa zima kibla wakakata, imamu akawa ni yule yule shekhe alikuwa padi, akageuza akaenda kusoma akawa imamu. Bwana, yote haya ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia lulu yenye thamani, dhahabu yenye thamani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.